Amen.
Amina.
Hiyo mstari wa 5 inasema namna gani ukweli?
Mstari wa gatano
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Shuangalie hapo kweli.
No usisye bukwenyu
Na tazama,
Kinachoendeleanga.
kila kiendee avo Na ni chao
Na ni nini? Inafunikwa nguo
kivunikitwe ngua
ili kesho isikuwe na jina.
ni kana une kikethiwe nesi wethia niwe uma ungu wa muti usu.
Ukijipata ni wewe, toka chini ya huyo mti.
Amen.
Ukijipata ni wewe, tafadhali, tafadhali toka kwa huyo mti haraka.
Wethia niwe nungukwisuma suma Hallelujah.
naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, "Inuka ule." Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa.
Itakuwa maajabu kwa wengine
Aiye wasenya kwangiwe
watakapojiona kwa ofisi, watakapojiona wakilisha familia, watakapoona ukipeleka mtoto.
mwana. Amen.
Imebaki historia, itabaki makumbuko, itabaki kuandikwa, kwa sababu hapo kona, hapo kwa hiyo kona kuna kitabu kiko na jina yako na kinaandika, wewe mwanangu, machozi imeisha.
Itiala tolilikano. Itiala tolilikano. Itiala kuandikwa. Kitumi ni Paulo. Sito yaku.
Wewe mwanangu, machozi imeisha. Hapo kwa hiyo kona kuna jina yako, na haitanishi na jina ya mwingine, imeandikwa wewe, na hiyo jina inapaswa kutafutwa.
Amen.